Kula.
Wanasema kwamba maji tayari yamekwisha tokota na ni muda mwafaka wa unga utiwe ndani na kisha baadaye sima isongwe. Muungano wa kutetea maslahi ya walimu nchini. Niachane na hayo ya elimu, mtazamaji, bado natiririka kidogo katika swala ambalo linafungamana na elimu na maadili katika jamii. Kwa muda sasa, mashirika mbalimbali yasiyokuwa kiserikali, serikali ya humo nchini, viongozi pamoja na jamii imejitwika jukumu la kuona kwamba mtoto msichana anapewa ulinzi wa kutosha kuhakikisha kwamba anapokea elimu na maadili mengine katika jamii yanazingatiwa kwa kupewa malezi yaliyo bora. Swali likawa linaibuka, huyu mtoto mvulana anaachwa wapi? Ndiposa baadhi ya wadau wamejitokeza katika serikali kunradhi, katika kaunti ya Busia na kuangazia swala zima la kutoa malezi yaliyo bora kwa mvulana pamoja na msichana, kwani huenda msichana akawa hatarini iwapo mvulana huyu ataendelea kubaguliwa na kuachwa nje katika maendeleo ya kila kuchao.
Kulingana na baadhi ya washikadau ambao wamezungumza na kituo hiki wakati wa uhamasisho kwa wazazi kutoka eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, watoto wavulana wamepuuzwa katika jamii na wengi huishia kutoroka shuleni, kukata tamaa mbali na kujiingiza kwa mienendo potovu. Baadhi ya wataalamu ambao wametoa mafunzo kwa wazazi na wanafunzi, wakiwemo msimamizi wa muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka Teso Kusini na Teso Kaskazini, TESUKSA, Immaculate Obare, askofu wa kanisa la Restoration Edmond Inya, pamoja na viongozi wa mashirika mbalimbali, wameelezea hofu yao jinsi mtoto mvulana anazidi kupuuzwa.
Tumeona ya kwamba mtoto mvulana amekuwa neglected kidogo, na hata culture yetu zamani ilikuwa inataka mtoto mvulana kukaa ama kukaa na kufanya vitu kivyake, na wakati huu imekuwa even worse. Hata wazazi wengine wanaona mtoto kijana labda aende day school na msichana aende boarding school.
Tunaona kwamba kila mtu saizi anaelekea kule kwa watoto wasichana, hata mashirika inayokuja mbalimbali na kuja kwa watoto wasichana. Na huyu mume asipoandaliwa vizuri, utakuta watawacha majukumu yao na kuachia akina mama. Wangeangalia ni ya muhimu kuandaa yule pia ambaye anahitajika kuitwa kichwa ya boma.
Aidha, wanahofia kuwa iwapo hali itaendelea jinsi ilivyo, huenda kukazuka changamoto kubwa katika jamii, ikiwemo kukosa wanaume ambao wanapaswa kulinda jamii na kutekeleza majukumu mbalimbali ipasavyo.
Ikiwa mtoto mvulana ataachwa nyuma kabisa, hatutakuwa na jamii, hatutakuwa na familia. There will be no society. We shall have a society of rogues. Ndio hiyo kuingia kwa bangi na kufanya yale ambayo hayafai katika jamii.
We need to make them understand their responsibility katika community.
Haswa hapa kwetu Teso South tunaona hizi milima zetu na mito, ukataji wa makaa na uchotaji wa mchanga ovyo ovyo unachangia sana hii issue ya watoto wetu wavulana kuacha shule na kuingiza katika dawa za ya kulevya, pombe, bangi na kadhalika. Wanaacha kwenda shule.
Kwa sasa wametoa changamoto kwa wazazi na washikadau mbalimbali kuweka watoto wa jinsia zote katika mazingira sawa.
Shida iko kwa malezi, ndiposa tumekuja hapa siku ya leo tukazungumze na walezi ama wazazi, kwa sababu hapa Teso tunaelezwa kwamba ukiangalia hata katika courts of law iko rampant cases za incest.
Most projects huwa zina concentrate mashuleni, kufuata mtoto shuleni, lakini tunasahau kwamba wazazi ndio pila ya tatu kwa kushughulikia mtoto. Maana ukiangalia jiko la kupika mawe inakuanga na mawe tatu. So jiwe la kwanza ni mtoto mwenyewe, la pili ni mwalimu, alafu kuna jiko la tatu ambalo, kuna jiwe la tatu ambalo ni mzazi. We are centering our energies, we are going full throttle in churches to get to parents so that we point them at the responsibilities that are affecting our children.
Kwa jamii yangu ya Wateso ni mambo na incest imekuwa changamoto na pia ni aibu kubwa, na ofisi ya machiefs wote waweze kuhusika, kanisa likuje kwa pamoja na tuweze kukondem hii tabia na ikome mara moja.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana. Kwenye Kiziba Mkonga, mtazamaji, ni kwamba mzee mmoja mwenye umri wa miaka 84 kutoka kijiji